To my channel. And also press this bell icon.
Yes, bwana, mambo vipi mwanafamilia na mtazamaji wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Ikiwa leo ni Juni 23 mwaka 2024. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuarifu yale yote ambayo yameweza kuandikwa pamoja na kuweza kupewa kipaumbele katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Na nikukumbusha, kama ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele moja kwa moja kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote kutokea hapa katika channel ya Sanga TV. Na katika meza magazeti leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Spoti Uelekeo, gazeti la Spoti Extra, gazeti la Spoti Tanzania Leo pamoja na gazeti la Spoti Jamvi la Habari. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huu leo kwa kuweza kuziangazia na kuzitazama taarifa kunako gazeti la Mwanaspoti wakikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na katika gazeti hili kuna habari picha mbili ambazo zimeweza kuoneshwa, lakini pia kuweza kuoneshwa kwa ukubwa zaidi na kuweza kukolezwa kwa wino mkubwa, kimuonesha Prince Mpumelelo Dube, lakini pia yupo Clatous Chota Chama. Na habari hii inaandika siri ya fichuka, Chama apewa mkataba wa mwaka mmoja Yanga Afrika. Siri ya fichuka, Chama apewa mkataba wa mwaka mmoja Yanga Afrika, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 6, ukurasa 7 na ukurasa 9. Gazeti la Mwanaspoti linaandika mtu wa mpira na kituo cha Lawi, huku habari nyingine inaandika mtu wa mpira na kituko cha Lawi, JKU wapewa nondo amani, huku habari nyingine inaandika Euro leo hii Jumapili Ujerumani kuweza kupiga dhidi ya Uswisi majira saa 4 za usiku katika dimba la Deutz, ndiko ambako taarifa hiyo imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Lakini pia habari nyingine inaandika Prince Mpumelelo Dube mambo fresh katika kikosi cha Yanga Afrika. Ni Prince Mpumelelo Dube ambaye ameweza kuzaliwa Februari 17, 1997 kule Harare, Zimbabwe. Habari hiyo imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Lakini pia habari nyingine naandika kigogo Zambia afunguka. Clatous Chota Chama amezaliwa Juni 18, 1991 katika ardhi ya Mansa, Zambia, linaandika gazeti hilo katika ukurasa wa 21. Lakini pia kuna transfer zone huko Ulaya zimeweza kuainishwa katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Nipashe. Huku habari nyingine ikiandika Simba yavuta mido mwingine, Simba yavuta mido mwingine, linaandika gazeti la Machinga la Mwanaspoti katika ukurasa 6, wakikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na habari nyingine katika gazeti hili inaandika usajili wa Simba kimya kimya waapa kuweza kufanya usajili wa kufa mtu, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 9. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga Spoti. Habari kubwa katika gazeti hili la Machinga Spoti katika siku hii leo, kuna habari picha hapo ikionyesha wachezaji ambao waliweza kucheza mchezo wa hisani wape tabasamu. Lakini pia hapa namuona Prince Mpumelelo Dube, lakini pia yupo rais wa Dar es Salaam Yanga Afrika, na habari hii inaandika Dickson Job Kibwana Shomari wapeleka furaha Morogoro, ni kupitia tamasha lao la wape nafasi ambalo hufanyika kila mwaka na kuweza kufuatiwa na mechi ya kirafiki. Lakini pia habari nyingine inaandika Wamski Bisaka kutimkia Galaxy, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 6. Huku Chelsea wamwania Max Gunn, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 7. Na nikileka kando gazeti la Machinga Sport sasa mikononi mwangu niliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa katika gazeti hili la Nipashe katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Clatous Chota Chama, na habari hii inaandika usajili wa Chama sinema ile ile, usajili wa Chama sinema ile ile, Yanga yataka watani zao acha hofu, anayemtaka hachomoi. Huku habari nyingine naandika usajili wa Chama sinema ile ile, Yanga yataka watani zao waache hofu, wanayemtaka hachomoi, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 6. Gazeti la Nipashe linaandika Olise achagua kutua Bayern, huku habari nyingine ikiandika Simba yaibomoa Mashujaa FC, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 6 na ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mzalendo. Habari kubwa katika gazeti hili la Mzalendo katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikionyesha hawa ni baadhi ya viongozi wa serikali. Na habari hii inaandika kocha mpya kuanza na Simba Misri, kocha mpya kuanza na Simba Misri, huku Kagoma aigomea Yanga Afrika, tandika mabibo usipime masoko kapu. Huku habari nyingine ikiandika Mlinde Mahona kaimu meneja uwanja wa Benjamin William Mkapa mwenye msimamo mkali. Huku habari nyingine ikiandika serikali kuendeleza michezo yote nchini, na kocha wa Ufaransa amtaja Mbappe, na michuano ya gofu yaja, linaandika gazeti la Mzalendo katika ukurasa 6 na ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti la Mzalendo sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa katika gazeti hili la Mwanahabari katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji ambao waliweza kucheza katika ngao ya hisani kule Morogoro, ambako hapa yupo Engineer Hersi Said, yupo Dennis Nkane pamoja na Prince Dube. Na habari hii inaandika rais wa Yanga atupia moja timu yake ikishinda goli 6-2 Morogoro, huku habari nyingine ikiandika Chelsea Bayern Munich wawinda Magali, huku habari nyingine inaandika Man U wasiliana lile kuhusu bei ya Led Yolo, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 6. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwananchi. Habari kubwa katika gazeti hili la Mwananchi katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe, na habari hii inaandika kuelekea uchaguzi Mbowe Lissu waliamsha upya Arusha. Kuelekea uchaguzi Mbowe na Lissu waliamsha upya Arusha, wakutana kwenye operation 2 plus 255 katiba mpya mkoani Arusha, wakianza mikutano 6. Ni maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu wa Kilenga kuweza kurejesha ngome ya chama hicho mkoani mikoa ya kaskazini. Huku habari nyingine ikiandika utafiti wa baini hatari ya utumiaji usiofaa wa protini lishe, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 6. Gazeti la Mwananchi linaandika Tanzania Guinea Bissau washirikiana katika kilimo cha korosho, huku vipeperushi vya tangaza mgomo Kariakoo, viongozi watua Dodoma, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 6. Ukatili ustahili ustadhi matatani kuweza akidaiwa kumjeruhi mwanawe katika ukurasa 19 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwananchi sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa katika gazeti hili, kuna habari picha hapo ikionyesha Freeman Mbowe pamoja na Tundu Lissu, na habari hii inaandika matobo ya bajeti ACT yaikosoa haijibu changamoto za wananchi, yadai kikokotoo bado tatizo. Habari hii inaendelea katika ukurasa 3 wa gazeti la Nipashe. Nipashe linaandika Lissu aanika mikakati ya Chadema kuvuna kura nyingi vijijini. Samia Rais Guinea Bissau wakubaliana kuweza kutoa fursa tele, huku usajili wa chama sinema ile ile, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 6. Na katika habari nyingine katika gazeti hili la Nipashe naandika maaskofu wa Katoliki wachagua viongozi wapya, katibu mkuu aongezewa muda, huku habari nyingine inaandika mbunge apokewa kwa mabango msibani adai ni mbinu za maadui, huku habari nyingine naandika maisha yalivyo mke simtaki watoto wangu na wachukua, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 6. Plastic Marekani iko tayari kopa, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 22 na ukurasa 6. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga Sauti ya Wanyonge. Habari kubwa katika gazeti la Machinga Sauti ya Wanyonge katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikionyesha huyu ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inaandika IMF yaidhinisha Tanzania bajeti ya shilingi trilioni 2.46, huku habari nyingine ikiandika uzinduzi wa daftari la wapiga kura sasa kufanyika Julai 20. TANESCO yawezesha kuanza kwa ujenzi wa tuta mto Luemo, huku habari nyingine inaandika Askofu Wovu Pisa rais mpya Tekin, huku shilingi bilioni 394.4 ni za kusaidia bajeti ya serikali na shilingi trilioni 2.07 ni za kugharimu mipango ya miezi 23 ya kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi, huku wafanyabiashara Kariakoo wakanusha uwepo wa mgomo, linaandika gazeti la Machinga Sauti ya Wanyonge katika ukurasa 6. Na nikileka kando gazeti la Machinga Sauti ya Wanyonge sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Tanzania Yetu.
Habari kubwa katika gazeti hili la Tanzania Yetu katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonyesha Freeman Mbowe, na habari hii inaandika Mbowe, wananchi wa Karatu hawapaswi kuweza kuwa maskini, asema wananchi jirani na mbuga hawanufaiki na mapato ya hifadhi. Watanzania wanazidi kukosa imani na tumaini na viongozi waliopo madarakani. Habari nyingine inaandika Tanzania Guinea Bissau yafanya utafiti wa zao la korosho. Huku habari nyingine inaandika tume huru ya uchaguzi yasogeza mbele uandikishaji wa daftari la piga kura. TANESCO yawezesha kuanza kwa ujenzi wa tuta la kuzuia maji mto Lumereo. Linaandika gazeti hilo katika ukurasa 6, ukurasa 22 na ukurasa 3. Na nikileka kando gazeti la Tanzania Yetu sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa katika gazeti hili, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Tanzania pamoja na Rais wa Guinea Bissau, na habari hii inaandika Tanzania Guinea Bissau kuweza kukuza ushirikiano katika sekta mbalimbali. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Rais Samia asema ziara ya Rais Embalo wa Guinea Bissau nchini imeweza kufungua upya milango ya ushirikiano na mahusiano. Katika ukurasa pili ndiko taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wafanyabiashara hakuna mgomo Kariakoo, huku wakandarasi wacheleweshaji miradi ya maji kutolipwa. Ni naibu waziri wa maji kuweza kufunguka hayo mambo. Lakini pia uboreshaji wa daftari la wapiga kura kuanza Julai 20, na askofu wa jimbo la Katoliki Lindi Mhashim Magongo Pisa rais mpya teki, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 9, ukurasa 22 na ukurasa 7. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa katika gazeti hili ambayo imeweza kuandikwa na lakini pia picha zake zimeweza kuonyeshwa kwa ukubwa zaidi. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Rais wa Guinea Bissau, na habari hii inaandika Tanzania Guinea Bissau za imarisha ushirikiano, huku Samia Embalo wakubaliana kukuza biashara na uwekezaji, waahidi pia kuweza kutilia mikazo katika kilimo. Wabunge diplomasia ya uchumi imalize tatizo la ajira. Majaliwa agiza mipango ianze kuweza kutoa matokeo ya sensa 2022. Embalo ahidi kuiweka huru Afrika na malaria, huku avutiwa na viwanda vya EPAS za Apanda treni SGR. Huku habari nyingine inaandika JKT yaruhusu wanafunzi kujiunga kambi za karibuni. Huku habari nyingine ikiandika UWT yakemea ushirikina yakosoa madaraka, huku NAC yasogeza mbele uboreshaji wa daftari la wapiga kura. Na Samia ateua bosi TBS madedi wawili katika ukurasa 4 ndiko taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Askofu Pisa Nzigwa kuongeza TEC, linaandika gazeti la Gwiji la Habari katika ukurasa 6, ukurasa 22 na ukurasa wa 10. Na mpaka kufikia hapo sina ziada katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma siku hii ya leo. Nikutakia usikivu mwema na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Lakini pia nikusihi kama bado hujasubscribe channel hii, tafadhali chini ya video hii kuna neno ambalo limeweza kuandikwa subscribe, bonyeza hilo neno na kisha bonyeza alama kengele moja kwa moja kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote kutokea hapa katika channel ya Sanga TV. Asante na nikutakia usikivu mwema na utazamaji mwema wa matangazo haya kutokea hapa katika headquarter